Ambapo penzi limeingia doa ni kwamba huzuni na mshangao umetanda katika mtaa wa Singorwa mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Hii ni baada ya jamaa mmoja wa bodaboda kudaiwa kuuawa na mpenzi wake ambao wameishi pamoja kwa miaka 9. Kisa hiki, mtazamaji, kilitokea alfajiri ya leo na kimeacha maswali mengi, huku mshukiwa akitoroka na sasa anawindwa na polisi. Susan Waweru na taarifa hiyo.
Mtaa wa Singorwa umekumbwa na simanzi. Vincent Kiplagat, dereva wa bodaboda mwenye umri wa miaka 28, alipatikana akiwa amefariki baada ya kudaiwa kudungwa kisu na mchumba wake katika kisa kinachodaiwa kusababishwa na mzozo wa kifamilia.
Alitungwa tu kisu moja moja, si mbili hata tatu, moja hapa, kwa sababu alikuwa amelala hivi.
Kwa mujibu wa wakazi, wawili hao walijulikana kuwa na uhusiano uliodumu zaidi ya miaka 9, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mabishano ya mara kwa mara, hali ambayo sasa inadaiwa kulipuka na kusababisha maafa.
As na huyo msichana akatoroka, hajajulikana mahali aliko hadi wa sasa, na tungeomba serikali wafanye kila mpango yoyote ili huyo msichana apatikane na haki itendeke.
Majirani wanasema tukio hilo limevunja moyo familia na jamii kwa jumla.
Kama mtu amekufa hivi, tunaona kama sisi wazazi tumeona hasara kubwa sana.
Wengine katika sekta ya bodaboda wanahoji huenda tukio hili halikuhusisha wawili hao pekee, wakisisitiza haja ya uchunguzi wa kina ili ukweli ufahamike.
Ni kama si huyu jamaa peke yake ama si msichana peke yake aliua huyu jamaa. Ni kama alikuja akasosania ama alikuja na jamaa mwingine na akaua huyu mtu.
Kamanda wa polisi wa Chesumei Silas Kiogora amesema msako dhidi ya mshukiwa unaendelea huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Samaritan mjini Kapsabet. Susan Waweru, NTV.